Allah amesema kwenye kitabu chake, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni haraka wanadamu kutafuta msamaha wa Mola wenu mlezi, wa jannatin, na pepo ya Allah jalla fi ula, ardhuha samawati wal ardu, upana wake ni sawasawa na mbingu saba na ardhi saba za Allah. Lakini pepo hizi zimeandaliwa kina nani? Sikiliza watu walioandaliwa hii pepo. Allah anasema uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wale wenye sifa ya kumcha Allah, wenye sifa ya kumwogopa Allah. Watu gani? Alladhina yunfiquna fi sarrai wadharra, ni wale ambao wanaotoa mali zao wakati wakiwa na furaha na wakati wakiwa na huzuni. Mtu umemfuata wakati wa furaha, Sheikh, anakusaidia. Umekwenda wakati wa huzuni, haijali huzuni yake, anaangalia huzuni na shida ya ndugu yake Muislamu, anamsaidia. Lakini leo sifa hizi tupo nazo? Wakati wa furaha kutoa ni shida, je, wakati wa huzuni? Kuipata pepo ya Allah ni kazi, Sheikh. Usikae tu ukasema inshallah Allah atatujalia tutaingia peponi. Fanya bidii, Sheikh. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadharra. Kisha Allah akasema walqadhimina alghaidha, na wengine ni wale ambao wenye kuzuia chuki na hasira zao katika mioyo kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walafina ani nnas, na wale wenye sifa ya kuwasamehe watu wanapokosewa. Mwenzako shekhe amekukosea, msamehe. Kuna hadithi moja niliwahi kuitoa hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule mtumwa akimkosea bwana wake, bwana wake anatakiwa amsamehe hata kama ni mara 70. Hata kama ni mara 70. Amefanya kosa hapa, amerudi, naomba msamaha, msamehe. Amefanya kosa, amerudi, muombe msamaha yule ulomkosea, anakusamehe. Lakini leo inawezekana shekhe? Mara 70 inawezekana shekhe? Mara ya kwanza shekhe amekosea, umekuja shekhe, nisamehe ndugu yangu, unajua sisi ni wanadamu, kama vikombe kabatini vinagongana vikivunjika, ndugu yangu, itakuwa sisi wanadamu shekhe. Ah, basi shekhe, nimekusamehe shekhe. Jamaa kazunguka, siku haijaisha, amerudi tena, amekukosea shekhe. Kisha alafu anarudi, shekhe, naomba unisamehe. Mara ya pili inaonekana kidogo utakuwa na kusita sita, lakini utamsamehe shekhe. Inshallah nimekusamehe shekhe, yameisha shekhe. Kweli shekhe, haya yameisha. Siku haijaisha shekhe, mara ya tatu amekukosea. Ana shekhe, sikiliza, tuna misemo ya Kiswahili watu wasema eh? Misemo yenyewe ni misemo gani? Kufanya kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Wewe umefanya kosa mara ya kwanza, kisha ukarudia kosa mara ya pili, mara ya tatu. Ah, wewe baba umekusudia wewe. Wewe umemuomba Mungu mara ngapi msamaha kwa madhambi uliyoyafanya? Ni mara ngapi umemuomba msamaha wewe? Ni mara nyingi shekhe, na wala huchoki tena, huna hata haya shekhe. Wamuomba Mungu msamaha sasa hivi, yule yule ambaye kwamba alokusababisha umuombe Allah msamaha, baada ya kutoka tu mlangoni hapo getini siku ya Ijumaa, Allah awaepushe inshallah, watoka tu namna hii. Sheikh Isa ni aje? Ah, ni poa jo. Tuelewana vizuri bana. Sasa leo inakuwaje? Hatuonani? Ah bwana umezidi. Wewe unatoka msikitini, wanajua toka msikitini, hata mimi niombee nije msikitini. Lakini naomba tuonane tuzungumze. Basi haina shida. Ile ile maskani, hata kutana maskani. Ukifika habari imeisha. Tuelewana vizuri eh? Mboga mbele ya ugali, ugali utamalizika utakaa. Leo mwanamume kaitwa na mwanamke shehe, kuna usalama hapo? Alafu tusidanganyane jamani, hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanamume. Leo namuona mtu na msichana shekhe wanatembea. Sheikh salamu alaykum, alaikum salam shekhe. Humuulizi pale, lakini baada ya hapo, Sheikh samani, nimekuona na yule binti na kila nikikuangalia yule binti amlingani, sio dada yako wala hamna uhusiano. Ah, ustadhi naye bwana umezidi Sheikh. Yule bwana rafiki yangu. Kuna rafiki wa kike? Huu ndio mtihani ambao leo tupo nao. Marafiki hawa wanaletwa mpaka kwenye majumba yetu na wazazi, kisha wanakaa wanawakaribisha. Rafiki yako twasoma shule pamoja, basi vizuri msome pamoja huyu kidogo ndugu yako akili yako mbovu, msaidie, msaidie. Msaidie wapi? Utasaidiwa wewe binti yako kupewa mimba.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal afina anin nas, watu wengine wale wenye kuipata pepo ya Allah ni wale wenye sifa ya kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda watu wenye kufanya mambo mazuri. Kaangalie Suratu Al Imran aya nambari 133.